Karibuni sana Taasisi ya Mwalimu Nyerere. Wengi kwa Kiingereza wanajua jina lake la Kiingereza za Mwalimu Nyerere Foundation. Mimi hapa ni Professor Francis Matambalya ambaye ndio mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo sina muda mrefu sana kwenye hiyo nafasi, ni kuanzia tu mwezi wa 5, katikati ya mwezi wa 5. Lakini taasisi mnaijua. Kwa hiyo tumewaita hapa kwa sababu kesho tuna tukio kubwa ambalo tutalifanya, ambayo ni mdahalo wa kimataifa wa siku moja tu kuhusu mada ya wajibu wa pamoja wa wadau wa kisiasa katika kulinda na kuimarisha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Na katika mdahalo huo ambao utashirikisha wadau wa makundi yote ya wadau, tutazungumzia tulichojifunza kutoka midahalo tuliyoifanya Tanzania bara na midahalo tuliyoifanya Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana niliwaita hapa mjue kwamba hilo lipo. Kesho mdahalo wetu ambao ni wa kimataifa, tuna wageni wachache kutoka nje ya nchi, kutoka Uganda na Kenya. Kwa hiyo inakuwa ni kimataifa, sio Tanzania sisi peke yetu. Tutakuwa tunazungumzia mambo mbalimbali. Labda nizungumzie kidogo kwa undani kwamba mdahalo huu una historia yake. Umetokana na ukweli ya kwamba Taasisi ya Mwalimu Nyerere imekuwa ikifanya kazi zake kwa muda mrefu. Kama mnavyojua, ilianzishwa mwaka 96, na katika hicho kipindi chote hicho kuna mambo mengi tumejifunza. Na mkumbuke kwamba wakati taasisi inaanzishwa tayari Tanzania ilikuwa ni ya demokrasia ya vyama vingi. Tulikuwa tumekubali ule mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Sasa katika kuangalia ule mfumo ulikuwa unafanya vipi kazi, na kwa kuzingatia kazi zote ambazo taasisi imekuwa ikizifanya toka mwaka 96, ilipofika mwaka 99 tukaona kwamba kuna mambo fulani fulani yanajitokeza ambayo yanahitaji mdahalo. Sababu sisi tunatumia midahalo vile vile kama mbinu ya utafiti. Tuliufanya kwa ufadhili wa asasi ya kiraia ya Ujerumani inaitwa Friedrich Ebert Foundation. Nadhani baadhi yenu au wote mnaifahamu. Wao walituwezesha kufanya utafiti. Kwa hiyo tukawa tumefanya utafiti. Lakini moja kati ya miradi yetu hapa ni kwamba tukishafanya utafiti tungependelea kuchapisha hiki kitu tulichokiona, kuandaa hayo tuliyoona na kuyachapisha ili yaweze kuwa yanapatikana kwa umma mpana katika maktaba zetu na hata kwenye mitandao. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria. Sasa mwaka huu tulikubaliana na asasi nyingine ya kiraia ambayo asili yake ni Uswidi. Hii ndio inaitwa International Idea. International Idea. Hii ni asasi ya kiraia ambayo asili yake ni Uswidi, lakini inafanya kazi dunia nzima. Wao walikubali kufadhili chapisho letu na vile vile walikubali kufadhili huu mdahalo ambao tutaufanya kesho, ambako tutayazungumzia yote leo tulijifunza, na kama kuna ya nyongeza yatakuwepo basi tutayaongezea katika hili andiko tuliloandaa kabla ya kulichapisha. Na mwenyekiti wa mdahalo wetu kesho atakuwa ni Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, ambaye kama mnamfahamu alikuwa ni makamu wa rais na vile vile waziri mkuu wa nchi yetu katika kipindi kile cha mwaka 90 mpaka 95, lakini kabla ya hapo alikuwa na nyadhifa nyingi katika serikali. Kwa hiyo ni Mtanzania ambaye anaheshimika.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.